بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya somo la al-aqida kupitia kitabu القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى، جاء الإمام الشيخ العالم العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Leo tutaanza mahali alipoyanukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. يقول رحمه الله تعالى: والسلف أهل السنة والجماعة يجرون هذه النصوص على ظاهرها. Na السلف ambao ni ahlu sunnati wal jamaa wanazipitisha nususi hizi juu ya dhahiri yake, wa haqiqati maanaha allaiqi billahi azza wa jal, na hakika ya maana yake yenye kulingana na Allah azza wa jal, min ghairi takyifin wala tamthilin, pasi na kutoa namna na wala kutolea mfano. Allaiq billahi azza wa jalla min ghairi takyifin wala tamthil. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi sharhi hadith an-nuzul, katika sharhi ya hadith an-nuzul alipokuwa akisherehesha hadith an-nuzul. Imetolewa kitabu mustaqil, mujallad mustaqil, lakini umetolewa kutoka kwenye majmuu al-fatawa vile vile, fi safha 66 و400 من الجزء الخامس من مجموع الفتاوى, kwenye ukurasa wa 466 wa juzuu ya 5 kutoka kwenye majmuu al-fatawa. Amesema nini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Anasema wa amma dunuhu nafsuhu, sawa sawa ni dunuhu nafsihi, nafsuhu, sawa na ama kugurubia kwake, nafsuhu, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqarrubuhu, na kuwa karibu kwake, min baadhi ibadihi, na baadhi ya waja wake. Fahadha yuthbituhu man yuthbitu qiyama al-af'al al-ikhtiyariyyati binafsihi, hili analithibitisha yule ambaye anathibitisha kupatikana vitendo vya khiari kwenye nafsi yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavyo vitendo vya khiari anavyovifanya yeye mwenyewe. Yule anayethibitisha hili, basi anathibitisha hii haya masala ya kuwa Allah yuko karibu yeye mwenyewe na waja wake. Fahadha yuthbituhu, hili analithibitisha man, yule ambaye yuthbitu qiyama al-af'al al-ikhtiyariyya binafsihi, anayethibitisha kupatikana vitendo vya khiari kwa nafsi yake. Wa maji'ahu yawma al-qiyama, na kuja kwake siku ya kiyama, kwamba Allah anakuja. Wa nuzulahu, na kushuka kwake ila samai dunya. Wastiwaahu ala al-arsh, na kuwa juu kwake juu ya arsh. Wa hadha madhhabu a'immati salaf, na haya ndio madhhabi ya aimma au maimamu katika salaf, au haya ndio madhhabi ya maimamu wa salaf, haya ndio madhhabi ya maimamu katika salaf wa a'immatu Wa a'immati al-islam al-mashhurin, na maimamu katika Uislamu walio mashuhuri, au maimamu wa Waislamu wa Uislamu waliokuwa mashuhuri, lakini maimamu katika Uislamu yuko afsahu zaidi, sio maimamu wa Uislamu. Na maimamu katika Uislamu walio mashuhuri, wa ahli alhadithi, na wapokezi na watu wa hadithi. Wanaqlu anhum bidhalika mutawatirun wa istinaf, na naqlu kutoka kwao kwa hilo ni mutawatir, maneno yaliyonukuliwa kutoka kwao yenye kuthibitisha hilo kwamba hayo ndio madhehebu yao, nakli hiyo ni mutawatir, nukuu kutoka kwao kuhusu hilo ni mutawatir. Fa ayu mani'in, amemaliza maneno ya Ibn Taymiyyah, intaha kalamuhu. Fa ayu mani'in yamna'u min alqawli biannahu yaqrubu min 'abdihi kayfa yasha'u ma'a 'uluwihi, basi ni kizuizi gani ambacho kitamzuia kusema kwamba yeye Allah anakuwa karibu na mja wake namna anavyotaka pamoja na kuwa juu kwake? Kina kizuizi gani kitakachokizuia kwamba Allah kweli yuko karibu na mja wake, anajikurubisha kwake kwa namna anayotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati huo huo yuko juu huko subhanahu wa ta'ala. Wa ayu mani'in yamna'u min ityanihi kayfa yasha'u, na ni kizuizi gani au ni kitu gani chenye kuzuia? Wa ayu mani'in, na kitu gani chenye kuzuia ambacho yamna'u min ityanihi, kitamzuia kuja kwake, kaifa yasha'u, namna anavyotaka, biduni takyifin wala tamthilin, pasi na kuipa namna hiyo sifa ya kuja wala kuipa mfano. Wa hal hadha illa min kamalihi, na halikuwa hili, je, halikuwa hili isipokuwa ni katika ukamilifu wake. Ayakuna fa'alan lima yurid, kuwa yeye ni mwenye kufanya analolitaka. Ala alwajhi alladhi bihi yaliq, kwa wajihi au kwa njia ambayo kwayo inalingana naye, kwa njia ambayo inalingana na yeye. Wa hal hadha illa min kamalihi, halikuwa hili isipokuwa ni katika ukamilifu wake. Tufanya nafi pale. Wa hal hadha illa min kamalihi, halikuwa hili isipokuwa ni katika ukamilifu wake. An yakuna fa'alan lima yurid, kuwa yeye Allah ni mwenye kulitenda analolitaka. Ala alwajhi alladhi bihi yaliq, kwa wajhi ambao unalingana na yeye. Wa dhahaba ba'dhu an-nas, na wameelekea baadhi ya watu wakaishiria kwamba haya maneno kwenye Ibtalu Tawilat na hadithi sifati cha Imamu Abu Ya'la, kadhalika Sharh Sunna ya Imamu al-Baghawi, kadhalika Bayanu Talbis al-Jahmiyya na Fath al-Bari ya Al-Hafidh bin Hajar, kwamba baadhi ya watu wameishiriwa hao watu kwenye vitabu hivyo. Wa dhahaba ba'dhu an-nasi, wameelekea baadhi ya watu ila anna qawlahu ta'ala fi hadha al-hadith al-qudsi, kwamba kauli yake Allah hali yakuwa imetukuka katika hii hadithi al-qudsi, ataituhu harwalatan yuradu bihi sur'atu qabuli Allah ta'ala, hukusudiwa kwa neno hilo ule upesi wa kumkubalia Allah ta'ala, wa iqbaluhu ala abdihi almutaqarrib ilayhi, na kumwelekea kwake mja wake mwenye kujikurubisha kwake, almutawajjihi biqalbihi wa jawarihihi, mwenye kumwelekea kwa moyo wake na viungo vyake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humlipa kwa upesi kabisa na humwelekea mja wake huyu kwa haraka kabisa, yule mwenye kujikurubisha kwake na mwenye kumwelekea Mola wake kwa moyo wake na viungo vyake. Mja akawa anamuelekea Allah kwa moyo wake na viungo vyake, Allah yeye humkubalia kwa haraka kabisa na kumwelekea. Wa anna mujazata Allah lil'amil lahu akmalu min amali al-amil, na kwamba kulipa kwa Allah, kumlipa mwenye kutenda ni kukamilifu zaidi kuliko amali ya mtendaji. Wa anna mujazata Allah lil'amil lahu, na kwamba kule kulipa kwa Allah, kumlipa mwenye kutenda, lahu, kwa ajili ya hiyo amali, akmalu, kuko kwa ukamilifu zaidi, min amali al-amil, kuliko matendo ya mwenye kutenda. Wa'allala ma dhahaba ilayhi, na akatolea sababu kwa yale ambayo ameelekea, bi anna Allah ta'ala qala wa man atani yamshi, akatolea sababu Kwa yale ambayo ameelekea hao hiyo baadhi nasi hiyo, wakatolea sababu hiyo baadhi nasi kwamba Allah Taala amesema yeyote atakayenijia hali ya kuwa anatembea, akasema wa minal maalumi, na katika yenye kufahamika, anna almutaqarriba ila Allah azza wa jalla ataliba lilwusuli ilayhi, kwamba yule mwenye kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, mwenye kutaka kufika kwake Allah, la yataqarrabu, hatajikurubisha, wayatlubu alwusula ila Allah ta'ala, na kawa anatafuta kufika kwa Allah aliyekuwa ametukuka, bilmashi faqat, kwa kutembea tu, kwamba wewe ukitaka kujikurubisha kwa Allah ujiweke karibu na yeye, basi njia iliyokuwepo ni kutembea tu. Haiko hivyo, bal taratan yakunu bilmashi, mara nyingine inakuwa ni kwa kutembea, kasairi ila almasajidi, kama vile kutembea kwenda misikitini, wa mashairi alhaji, na kutembea katika mashairi za haji, umekwenda Mina, umekwenda Muzdalifa, umekwenda Arafa, umekuja Muzdalifa, umerudi Mina, umekwenda Jamarati, umekwenda kwenye tawaf Makka huko, umekwenda sa'i, umerudi Mina, umekwenda Jamarati, hivi katika mashairi zile. Waljihadi fi sabilillah, na kutembea katika jihadi fi sabilillah, wa nahwiha, na mfano wake. Wataratan, na mara nyingine kwenda kwa Allah, wataratan birruku'i, na mara nyingine inakuwa kutembea au kujikurubisha kwa Allah ni kwa kurukuu, wasujudi, na kusujudi, wa nahwihima, na mfano wa hayo mawili. Pengine umekaa wamdhukuru Allah, umekaa wasoma Qur'an, sawa, umekaa wasoma ilmu, umelala wamshukuru Allah, umelala wasoma Qur'an, sawa. Yote haya ni kujikurubisha kwa Allah. Waswali umekaa, swali hali ya kuwa umekaa, umeswali kwa ubavu na mfano wa haya. Umefunga, upo tu umefunga mwenyewe, umejizuia na kula na kunywa na mingine yenye kufunguza. Waqad thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, ni karibu zaidi anapokuwa mja na Mola wake hali ya kuwa yeye ni mwenye kusujudu. Sehemu iliyo karibu zaidi ya mja kuwa karibu na Mola wake ni yeye kuwa yeye ni mwenye kusujudu. Bali kad yakunu taqarrubu ila Allah ta'ala, bali kunawezekana kukawa kujikurubisha kwa Allah aliyekuwa ametukuka, wa talabu alwusuli ilayhi, na kutaka kufika kwake, wal abdu muttaji'un ala jambi, na hali ya kuwa mja ni mwenye kujilaza juu ya ubavu wake, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, alladhina yadhkuruna Allah, ambao wanamdhukuru Allah, qiyaman, hali ya kuwa ni wenye kusimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa ni wenye kukaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa ni wenye kujilaza juu ya mbavu zao. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمران بن حسين رضي الله عنه، na alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, swali qaima, swali hali ya kuwa ni mwenye kusimama, fa in lam tastati', usipoweza, faqa'ida, basi swali hali ya kuwa ni mwenye kukaa, fa in lam tastati', na usipoweza kukaa, fa ala jamb, basi swali hali ya kuwa ni mwenye kulala juu ya ubavu. Qala fa idha kana kadhalika, amesema sasa hiyo baadhi ikasema litakapokuwa jambo liko hivyo, fa idha kana kadhalika, litakapokuwa jambo liko hivyo, swara almuradu bil hadithi, unakuwa muradi wa hadithi bayana mujazati llahi ta'ala al-abd ala amali, ni kubainisha au ni ubainifu wa Allah kumlipa mja juu ya amali yake. Wa anna man sadaqa fil iqbali ala rabbih, na kwamba yule mwenye kufanya ukweli katika kumwelekea Mola wake. Wa anna man sadaqa fi al-iqbali ala rabbih, na kwamba yule mwenye kufanya ukweli katika kumwelekea Mola wake, wa in kana bati'an, japokuwa ni mwenye kwenda taratibu, jazahu Allahu ta'ala biakmala min amalihi wa afdal, Allah atamlipa yeye kwa ukamilifu kuliko amali yake na bora zaidi kuliko amali yake. Wasara hadha huwa dhahira al-lafz bilqarinati ash-shar'iyya, na inakuwa hii ndio dhahiri ya tamko kwa karina, kwa dalili ya kisheria, almafhumati min siyaqihi, yenye kufahamika kutoka kwenye mchungo wake wa maneno. Maneno yamekaa lakini yako wazi. Wa idha kana hadha dhahira al-lafz bilqarinati ash-shar'iyya, na itakapokuwa hii ndio dhahiri ya tamko kwa dalili ya kisheria, lam yakun tafsiruhu bihi khurujan bihi an dhahiri, Haikuwa tafsiri yake kwa hilo ni kulitoa nje ya dhahiri yake. Takapokuwa dhahiri ya lafdhi ndio hilo kwa karina ya kisheria, basi haitakuwa tafsiri yake kwa hilo ni kulitoa tamko hilo nje ya dhahiri yake. Wala ta'wilan, wala si ta'wili ka ta'wili ahli at-ta'til, kama ta'wili ya watu wa kupinga sifa. Fala yakunu hujjatan lahum ala ahli sunnati walillahi alhamd. Kwa hiyo haitakuwa ni hoja yao dhidi ya ahli sunna walillahi alhamd. Kwa maneno yabaki katika dhahiri yake vile vile, nataka kutuambia hivyo. Wama dhahaba ilayhi hadha alqailu, na yale ambayo ameelekea huyu msemaji huyu, mtazamo huu ambao ameuelekea msemaji huyu, lahu hadhun min an-nadhar, unao sehemu katika mtazamo, ni sehemu mahali pa kutafakari. Lahu hadhun min an-nadhar, lakin al-qawl al-awwal adhharu aslam, au una nafasi katika mtazamo, jambo linakubalika, lakini ile kauli ya kwanza ile anasema ndio adhharu wa aslam, ndio iliyo dhahiri zaidi na ndio iliyosalimika zaidi, wa alyaq, na ndio yenye kulingana zaidi bimadhhabi salaf. Angesema fihi nadhar, basi ingekuwa ni mahali pa kutazama, yani ni jambo hapo pana kutafakari, itabidi tufikirie kwanza. Lakini lahu hadhun min an-nadhar, ina nafasi, ina fungu katika kutazama, kwa maana ni jambo liko sawa. Sema hoja hii inazidiwa nguvu na ile hoja ya kwanza, ile iko na nguvu zaidi. Ndio maana akasema ile ya kwanza iko adhhar na iko aslam na alyaq, yani iko wazi zaidi na imesalimika zaidi na inalingana zaidi na madhhabi ya salaf. Wayujabu amma ja'alahu qarinatan min kauni at-taqarrub ila Allah ta'ala, na hujibiwa kwa lile ambalo amelifanya kuwa ni karina, ni dalili ya kuwa kujikurubisha kwa Allah aliyekuwa ametukuka, wa talabi alwusuli ilayhi, na kutaka kufika kwake Allah, la yahtassu bilmashi, kwamba hilo halihusiki peke yake na kutembea. Bi anna alhaditha, atajibiwa kwamba hadithi hii kharaja makhraja almithal, imetoka katika matokeo ya mfano, imetoka katika matokeo hayo, lal hasri, na sio kwa lengo la kutaka kudhibiti. Yeye amesema tu katika njia ya kupigia mfano, kwa kharaja makhraja almithal lal hasri, fayakunu almaana, basi itakuwa maana yake man atani yamshi fi ibadati, yoyote atakayenijia mimi hali ya kuwa anatembea katika ibada ambayo taftakiru ila almashi, inahitajia kutembea, litawakufiha alayhi, kwa kusangaa kwake hiyo ibada juu ya huko kutembea. Man atani yamshi, atakayenijia mimi hali ya kuwa anatembea, fi ibadatin, katika ibada ambayo taftakiru ila almashi, inahitajia kutembea, litawakufiha, kwa kusangaa kwake ibada hiyo, kwa kusimama kwake ibada hiyo, alaihi, juu ya huko kutembea, kama vile tawafu, kama vile sa'i. Likaunihi, kwa kuwa huko kutembea, dhamiri wasilatan laha, ni njia ya hiyo ibada, laha ibada na dhamiri wasilatan laha, ni njia ya kufikia kwenye ibada. Kalmashi ila almasajidi lis-sala, kama kutembea kwenda misikitini kwa ajili ya swala, au mimahiyatiha, au itakuwa huko kutembea ni katika hakika ya hiyo ibada, kwamba ibada hiyo huwezi kuifanya ila utembee, katawafi wasai, kama vile tawafu na sa'i. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah hali ya kuwa ametukuka ndiye mjuzi zaidi. Mambo ya aqida yalipoingiliwa na watu wa falsafa, ikawa wanaleta hoja, wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa na wao wakalazimika kutumia kama lugha zao. Ndio maana utakuta mambo mengi yanakuja katika lugha ambazo mara nyingine utakuta ni muakkada, ina ugumu, kwa sababu wanajibiwa watu kwa mujibu wa lugha zao na kwa mujibu wa zile shubha, vile shubha walivyozileta. Wa ila kila kitu ilikuwa ukiangalia vitabu vya zamani ni nusus zimekuja. Waandishi wa zamani wataja nusus, ayat, ahadith, qala Allah ta'ala, qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Lakini hizi kalam, maneno marefu yamekuja baada ya kuwa tayari kuna watu wanaleta shubha, na shekhe hapa anajibu shubha. Kwa na maneno haya yamepunguzwa ukali wa falsafa zile na mzunguko wa maneno. Wa ila baadhi ya vitabu ukivisoma, ukimsoma Ibn Taymiyyah namna alivyoruka nao kwa lugha yao, basi pengine ukasoma nusu ya kitabu usiambulie kitu, na maneno tu ya kawaida. Lakini Hili limekuwa huku, limezungushwa huku, likaletwa huku, ibara hii imekuja hivi, istilahat na maneno, taasil, istitrad na kadha wa kadha, maneno yanazunguka na kuwa marefu, inachosha akili. Ndio maana akaambiwa ilmu al-kalam, kwa sababu maneno ni mengi. Almithalu thalith ashar, mfano wa 13. Hisabu za somo hivyo eh? الثالث عشر، المثال الرابع عشر، المثال الخامس عشر، sawa mpaka التاسع عشر inasomwa hivyo. Qauluhu ta'ala, mfano wa 13 ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka. Watu wa batil wanawaletea ahli sunnati wal jamaa mfano huu au kaulihi, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema, awalam yarau, hivi hawakuona, anna, kwamba sisi, khalaqna lahum, tumewaumbia wao, mimma amilat aidina, kutokana na vile vilivyotengenezwa na mikono yetu, an'ama, mifugo. Sawa, hivi hawaoni, hawakuona hilo? Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'ama, hivi hawakuona kwamba sisi tumewaumbia wao kutokana na vile vilivyotengenezwa na sisi na mikono yetu. Tumewaumbia wao nini? An'ama, wanyama hoa, mifugo. Waljawabu, na majibu au jawabu, an yuqala, ni kusemwa, kuambiwa wao, ma huwa dhahiru hadhihi alaya, ni ipi hiyo dhahiri ya aya hii, wa haqiqatuha, na hakika yake ni ipi? Hata yuqala innaha surifat anhu, mpaka pasemwe kwamba aya hiyo imepondolewa kutoka nje ya hiyo dhahiri. Hiyo dhahiri ni ipi? Hal yuqalu inna dhahiraha anna Allah ta'ala khalaqa al-an'ama biyadihi, je, patasemwa kwamba dhahiri yake ni kwamba Allah ameumba mifugo kwa mkono wake, kama khalaqa Adama biyadihi, kama alivyomuumba Adam kwa mkono wake. Kwa sababu ahli sunna wal jamaa kwa mujibu wa nususi zilizokuja, wao wanathibitisha kwamba katika viumbe vilivyoumbwa na Allah kwa mkono ni Adam. Allah ameviumba kwa mkono wake, amemuumba Adam kwa mkono wake, kama vile alivyoiumba Jannatu Adn na kama vile alivyoiandika Taurat. Sawa, lakini vingine vyote katika kuumba kwake ameviumba kwa neno kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an ayaqula lahu kun, kuwa mbingu, kuwa ardhi, kuwa kadha, vinakuwa. Akisema tu vinakuwa. Lakini Adam amemuumba kwa mkono wake. Sasa je, aya hii mnapoitaja nayo mnatuambia kwamba maana yake ni kuwa Allah amewaumba wanyama, mifugo kwa mkono kama alivyomuumba Adam? Na sisi tukisema kama hatukusema hivyo kwenye suala la wanyama, basi tutakuwa tumefanya tawil, tukatoa nje ya dhahir. Maana tunasema Adam tu ndo kaumbwa kwa mkono na Allah amemuumba kwa mikono yake miwili. Sawa. Sasa tukisema hivyo na tukakanusha vingine kwamba havikuumbwa kwa mikono ya Allah jalla wa ala, bali ameviumba kwa kuviambia kuwa vikawa, tutakuwa tumefanya tawili kama mnavyofanya tawili nyinyi. Hiyo ndio dhahiri ilivyo. Dhahiri kwa hivyo kwamba Allah ameumba vitu hivi kwa mkono wake. Alafu aidina, wakasema mbona kama ikiwa ndio hivyo, pale aidi imekuja kwa jamu, je, Allah atakuwa na mikono mingi? Mkikubali kwamba wanyama hao wanyama pia nao wameumbwa na mikono, mkaenda na dhahiri kama mnapokwenda kwenye dhahiri kwenye aya nyingine, basi pia mkubali kwamba Allah ana mikono mingi. Na kuna mmoja akaandika akasema ana mikono mingi kama vile Mungu wa mabaniani. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i uluwan kabira. Thibitisheni hivyo, mbona mnakwepa, mnafanya tawili, mnatuambia hivyo. Sasa Sheikh atakujibu shubha hii. Narudia tena, Yani sisi katika msimamo wetu kwa mujibu wa Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe alivyoviumba kwa mkono wake ni Adam, baba yetu Adam. Allah amemuumba kwa mkono wake, lakini mbingu, ardhi na kila kitu ameviambia tukua vikawa. Hakutumia mikono yake mitukufu Allah katika kuumba vitu hivyo, ameviambia viwe vikawa. Sawa. Na tunawaambia kwamba ushahidi ni aya tunayoitumia alipoambiwa Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani wewe Ibilisi kimekuzuia usimsujudie yule niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Tukapitisha kwenye dhahiri yake kwamba Allah ana mikono miwili. Sasa wao wanakuja wanatuambia hiyo dhahiri mnayoipitisha hapo ipitisheni pia kwenye aya hizi nyingine, mbona mwakwepa? Aya gani? Aya hii, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'ama, hivi hawakuona kwamba sisi tumewaumbia wao kutokana na vile vilivyotengenezwa na mikono yetu, ambao ni wanyama hoa, mifugo ambao wao wanawamiliki. Sasa kwa nini msipitishe kwenye dhahiri yake kwamba pia hawa mifugo, nani, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, na wao pia wameumbwa kwa mikono ya Allah jalla wa ala? Kwa nini msilipitishe hilo kwenye dhahiri yake? Na mkilikubali hilo itaonyesha kwamba dhahiri hapa sasa Allah ana mikono mingi. Sasa sisi tujibu nini katika shubha hii? Ndio Sheikh analeta jawabu sasa, anasema je, itasemwa kwamba dhahiri yake ni kwamba Allah amewaumba wanyama hoa, yani ameumba mifugo kwa mkono wake kama alivyomuumba Adam kwa mkono wake? Au patasemwa inna dhahiraha anna Allah ta'ala khalaqa al-an'ama kama khalaqa ghayraha, kwamba dhahiri yake ni kwamba Allah ameumba mifugo, ameumba an'am kama alivyoumba vingine visivyokuwa hao. Lam yakhluqha biyadihi, hakuviumba, hakuwaumba hao mifugo kwa mkono wake. Lakinna idafata al-amal ila al-yadi wal muradu sahibuha ma'rufun fi al-lughati al-arabiyya, lakin kuegemeza, kudhifisha kazi kwenye mkono na ikawa makusudio ni yule mwenyewe ni jambo maarufu katika lugha ya Kiarabu, allati nazala biha al-Quran, ambayo imeteremka kwayo Quran. Tutasema hili la pili au tutasema hili la kwanza? Sheikh anasema amma alqawlu alawwal falaysa huwa dhahiru al-lafdh liwajhain, ile kauli ya kwanza sio dhahiri ya tamko kwa njia mbili. Ahaduhuma, moja yao, anna al-lafdh la yaqtadhihi, kwamba hilo tamko halihukumii hilo, bimuqtada al-lisan al-arabi alladhi nazala bihi al-Quran, kwa muktadha wa lugha ya Kiarabu ambayo kwayo imeteremka Quran. Ala tara ila qawlihi ta'ala, kataja mifano kuonyesha kuna aya kama hizo zinazoonyesha ya kwamba imetajwa mkono lakini makusudio ni yule mwenyewe, sio kiungo mkono, mkono tunaojua sisi. Kuna aya zimetajwa zimetaja neno mkono lakini haukusudiwi mkono, anayekusudiwa ni yeye mwenyewe mtu. Mfano, wama asabakum min musiba, haukuwapateni nyinyi msiba wowote, fabima kasabat aydikum, isipokuwa ni kwa sababu ya kile ambacho kimechumwa na mikono yenu. Na pengine mtu anaweza likampata jambo baya si kwa sababu kafanya kwa mkono, pengine kasema, lakini ambiwa kachuma kwa mkono wake. Maana yake nini kuchuma kwa mkono? Kwa maana ni jambo umelitenda wewe mwenyewe. Yadaka au kata wafuka nafakh. Ha? Kwa hiyo fabima kasabat aydikum ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Pengine umelifanya jambo hilo kwa mguu wako, pengine umelifanya kwa ulimi wako, au kwa macho yako, au kwa moyo wako, lakini waambiwa kwa mikono yenu. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umedhihiri ufisadi, umedhihiri uharibifu Katika nchi kavu na baharini. Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonjeshe wao baadhi ya yale walioyatenda. La'allahum yarji'un, huenda wao wakarudi kwa Mola wao. Tia adhabu kidogo kwa vile walivyofanya ubaya, walivyotenda kwa mikono yao. Muradi wa mikono ni matendo yao wao, ni mamoja matendo kwa mikono au kwa miguu au kwa ulimi. Wa qawlihi, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bima qaddamat aydikum, hayo ni kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu. Fa innal murada, hakika makusudiwa hapa ya mikono, ma kasabahu al-insanu nafsuhu wa ma qaddamahu, ni kile ambacho amekichuma mwanadamu nafsi yake yeye mwenyewe na kile alichokitanguliza. Wa in amilahu bighairi yadihi, ijapo akikitenda kwa usiokuwa mkono wake. Bikhilafi ma idha qala amiltuhu biyadi, ni tofauti na anaposema nimelitenda hili kwa mkono wangu, ikafanywa tadia kwa albau. Sawa. Tofauti ikisema bima kasabat aydikum, bima qaddamat aydikum, sawa, bima kasabat aidi nnas, ni tofauti. Ni tofauti inaposema katabtuhu biyadi, nimeandika kitu kwa mkono wangu. Sawa. Ikisema namna hiyo biyadi, sasa masala mengine hapo inakuwa ulimi hautaingia wala moyo wala nini, itakuwa ni mkono tu. Kama fi qawlihi ta'ala, kama katika kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi ole wao wale ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema kwamba hiki kinatoka mbele za Allah. Amesema yaktubuna alkitaba biaidihim, fa innahu yadullu ala mubasharati ash-shay'i bilyadi, kwa sababu hilo linafahamisha kuambatana, kubashiri kitu kwa mkono. Athani, wajhi wa pili, annahu law kana almuradu anna Allah ta'ala khalaqa hadhihi al-an'ama biyadi. Wajhi wa pili kwamba lau kama ungekuwa makusudio, ungekuwa muradi kwamba Allah amewaumba hawa wanyama kwa mkono wake, lakana lafzul aya, basi lingelikuwa tamko la aya khalaqna lahum biaidina, ingekuwepo ba'u pale, khalaqna lahum biaidina an'ama, tumewaumbia wao kwa mikono yetu wanyama hoa, mifugo. Kama qala Allah ta'ala fi Adam, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni jambo gani lilokuzuia wewe kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Lianna alqur'ana nazala bilbayani la bitamiya, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa ajili ya kuweka wazi na sio kwa ajili ya kuficha. Liqaulihi ta'ala wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka, na tumeteremsha kwako wewe Qur'an, alkitab yani Qur'an, hali ya kuwa ni ubainifu wa kila kitu. Sawa. Wa idha dhahara butlanu alqawl alawwal, na utakapodhihiri ubatilifu wa kauli ya kwanza, taayana an yakuna as-sawabu huwa alqawl athani, itaainika kuwa sawasawa huwa alqawl athani, ni kauli ya pili. Wa huwa anna dhahira al-lafzi, nao ni kwamba dhahiri ya lafzi, anna Allah ta'ala khalaqa al-an'ama kama khalaqa ghayraha, kwamba Allah amewaumba wanyama kama alivyoumba wengine wasiokuwa wanyama. Walam yakhluqha biyadihi, na hakuwaumba wanyama kwa mkono wake. Lakini idafata al-amali ila al-yadi, lakini kuegemeza amali kwenye mkono, kaidhafatihi ila nafsi, ni kama vile kuegemeza kwenye nafsi, bimuktadha al-lughati al-arabiyya, kwa muktadha wa lugha ya Kiarabu. Bikhilafi ma idha udhifa ila nafsi wa udiya bilba'i, kinyume na pale itakapokuwa amali imeegemezwa kwenye nafsi alafu ikafanyiwa taadia kwa ba'u ila al-yadi, wa udiya bilba'i ila al-yadi, na ikafanywa taadia kwa ba kwenye mkono. Fatanabbah lilfarq, basi wewe zinduka kwa hii tofauti. Fa inna at-tanabbuha lilfuruq baina almutashabihat, kwa sababu mtu kutanabahi katika vile vitu vyenye kutofautiana kati ya vitu vyenye kutatiza, Vyenye kufanana, min ajwad anwa'i ilmi, ni katika elimu zilizokuwa bora zaidi. Wabihi yazulu kathiru min alishkalat, na kwa hilo zinaondoka ishkali nyingi. Na ndio maana al-Imam al-Qarafi al-Maliki rahimahullahu ta'ala na kitabu kimoja muhimu sana chaitwa Al-Furuq. Wewe penda kusoma kitabu hicho, kitabu Al-Furuq. Kuna baadhi ya mambo utaona kama yanafanana, kumbe yako tofauti, na kuna mambo utaona kama yako tofauti, kumbe yanafanana. Na katika mtihani mkubwa walionao watu wa batil ni kushindwa kutofautisha vitu ambavyo havifanani, kwamba hiki na hiki hakifanani, kwa wanashindwa kutofautisha, na kutofautisha kwao kwenye vitu vinavyofanana. Huo ndio mtihani waliokuwa nao. Mtu wa bid'a anaweza kufanyia bid'a pale pale ikawa ni sunna, na sunna bid'a, ashindwa kutofautisha, na huu ndio mtihani mkubwa kabisa. Sasa wanawazuoni hata katika vitabu vya lugha kuna alfuruqu fi lugha, vitabu maalum vimeandikwa ili utofautishe kuna hiki na hiki, hiki si hiki. Ukiona hivi sasa, wengine katika, ndio maana aimatu ahli bid'a wengi si Waarabu. Aima ahli bid'a tangu zamani wengi wao asili zao si Waarabu wa asili, ni watu wana lugha zao. Sasa kile Kiarabu watakipeleka kwenye lugha zao, alafu walete kwenye Kiarabu. Sasa ataka tafsiri Kiarabu kwenye Kiswahili, ukishataja khal al-khala, mama mdogo, mama huyu sasa, mama si mama, ni khala, sawa. Sasa bintul khala, huyu ni ndugu yangu, dada huyu, mtoto wa mama huyu. Mama vipi? Ndugu yako kabisa bwana, utamuoa vipi? Atakuleta kwamba si mama, si kama vile sema mama, mtoto wa mama yako. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo wale wanataka kuleta kwenye lugha zao, alafu walete kwenye lugha ya kisheria. Sasa mambo hayaendi namna hiyo. Usilete kwenye Kibantu, alafu ulete kwenye Kiarabu, sasa utapotea shekhe. Baki kwenye Kiarabu chenyewe. Haya, wale wazee wa nahwu wasogee mbele huko. Tashia hapa. Leo kuna tasmia leo.